Sehemu ya 9, simulizi Muhudumu wa Baa Mtata. Katika sehemu ya 8 tuliishia pale ambapo Mzee Kombo alikuwa amempeleka Madam KG katika floor ya 17 ile jumba la Starehe White Casino, ambako huko Kombo alidai kwamba anaenda kumtambulisha Madam KG kwa wale wazee wa mipango, wazee wa kazi, yani Marwa, Mahenge pamoja na kijana Michael. Sio kijana, hapana, alikuwa ni mbaba lakini sio mzee kama wale wengine. Lakini wakati wanaendelea kutambulishana walionekana kama kuna jambo walikuwa wanajadili kumhusu Madam KG, na ndio mwisho wa siku walimtaka ajitambulishe. Naitwa Kaila Gomba. Alijitambulisha vile Madam KG na kuwafanya wazee wale kuonesha mshituko wao wazi wazi, huku Michael akiwatizama wazee wenzie kwa macho ya kwamba sio kweli. Nini kiliendelea? Twende pamoja ndani ya sehemu ya 9, nitakujuza mengi ndani ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Muuza Baa Mtata. Mimi ni Director ON, mtunzi ni Hamidu Magesa na imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Kumbuka kwamba simulizi unaipata kwa haraka zaidi ndani ya SMX app, lakini hakikisha kwamba umesubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix ili kuendelea kuburudika na simulizi nzuri kweli kweli kutokea hapa Simulizi Mix. Twende pamoja na hii ni sehemu ya 9. Hata kabla ya kuanza kuongea chochote hapo alionekana Angel akiingia ofisini mule, ambaye huyu alikuwa ni rafiki kipenzi wa Venelanda. Alifika na kusalimia na bila kukaa aliinama katika sikio la Mahenge pamoja na Marwa, na kuna jambo aliwaambia, na wao waliambia wenzao kwa kunongonezana vile vile, huku Madam KG akiwa anawatizama tu na kushindwa kufahamu nini kilichokuwa kinazungumziwa. Madam, mbona kijana wako anatuingilia kwenye mipango yetu tena? Alizungumza vile Kombo na kumfanya KG ashangae kusikia vile, na hata kabla hajataka kujua Kombo aliendelea kuongea. Anaonekana kumsimamia yule binti yule mgonjwa na amegoma kuwaruhusu muone. Na dokta wake tayari tumeshamteka na ndio kasema kwamba kijana wako ndiye anayemlipia huduma zote pale hospitali. Ina maana gani sasa? Ilisikika sauti ya Mahenge ikidakia vile. Kwanza kazi tuliyompa sivyo anavyoifanya. Tena yeye ndio amekuwa mpelelezi wa Venelanda. Na wewe nakuuliza unasema kazi anafanya. Na mpaka muda huu wameonekana kupendana kweli kweli yani. Na alizidi kuongea vile Mahenge bila kuacha nafasi. Na haonyeshi kabisa kutekeleza majukumu aliyompa. Ndio kwanza anajidai kumleta tena. Alizungumza vile Mahenge huku akiwa anawatizama wenzake kwa kuhitaji ufafanuzi wa jambo lile. Haina haja ya kupaniki, mambo yanaenda kama yalivyopangwa. Cha msingi tayari dokta kasema wapi alipohamishiwa. Na hapa Angel anaweka mambo sawa na muda si mrefu tajionea tu mapicha hapa. Alizungumza vile Kombo na hapo alitikisa vichwa vyao kumaanisha kwamba wanaunga mkono swala lile. Nenda kwa keshia wa juu, nampa maagizo akupe kiasi hicho wape wakina Marumo na vijana wake. Alafu sisi tunashuka kwa chini muda huu. Alizungumza vile Mahenge na hapo Angel alianza kufuata mlango wa kutokea ukumbini, huku akiacha kikao kile kikiwa kinamalizikia, huku yeye akionekana kupiga simu mara fulani hivi. Mnaonaje mambo mengine tukaenda kuyazungumzia kule VIP au nyelewa hamtaki vibe? Alizungumza vile Marwa ambaye huyo yeye alionekana kupenda starehe kuliko wenzake. Na hapo waliunga mkono na kuanza kutoka wote watano akiwemo Madam KG ambaye hadi kufikia muda huu hakuwa anafahamu kama yeye ni mwenzao au alikuwa ni adui yao, maana kuna wakati walikuwa wanaonesha kumsema hivi na kumpangia mipango fulani fulani, na hata alipokuwa anaomba kwenda chooni basi walikuwa wanamlinda kweli kweli, na pia walikuwa wanaonekana kutoka na kuingia mule VIP, yani kwa kifupi hawakuwa wametulia kabisa, yani ni kama kuna jambo fulani hivi kubwa na zuri walikuwa wanaliweka sawa kwa upande wao. Na huko Madam KG yeye akiendelea kubugia pombe kwa usongo bila kujua kuwa wenzake hawakuwa na urafiki tena, maana tayari walikuwa wameshapanga njama kubwa vilivyo. Mida hii tayari jua lilikuwa limeshapotelea magharibi na kulifanya giza kutanda mawinguni na kupendezeshwa na nyota ndogo ndogo ambazo hizo zilipamba anga kwa nakshi nakshi zake na kuufanya usiku kuonekana kuwa mtamu kwa wawili hao ambao walionekana walikuwa wameshatoka kufanya mapenzi muda mfupi uliopita, na sasa walikuwa wanajikosha tu pale kitandani kwa michezo kama hii waliokuwa wanaicheza muda huu. We, hebu amka bana, alizungumza vile Hami ambaye alionekana kuchezesha mikono yake juu ya mgongo wa Venelanda Kama alikuwa na kanda kanda unga hivi. Na nikakwambia nimelala, yaani niache kufaidi unono nilale jamani? Alijibu vile Vene ambaye alikuwa anaamka na kumgeukia Ami ambaye alikuwa amesitisha kitendo kile cha kumfanyia massage mpenzi wake huyo. Hapo tumechoka jamani. Mbona mimi nimeukanda mara nyingi? Aliuliza vile Vene kwa sauti ya kujidekeza, na kama ungelimsikia usingeweza kuamini kama huyu ndo tajiri wa kwanza East Africa kwa pesa zinazoingia kwa siku kwenye akaunti zake. Na hapo aliweka miguu ya Ami vizuri na kujipenyeza kifuani mwake na kujilaza. Naanzaje sasa kuchoka huku niko na mtoto wangu ambaye natamani aje kunizalia mtoto wangu wa kwanza? Alijibu vile Ami huku akiwa anamtizama Vene usoni ambaye alikuwa anacheka cheka kusikia vile, na kisha alimkiss. Asante sana mme. Yaani mimi niko free kabisa hata leo kama unaweza wewe nijaze tu baba. Alijibu vile Vene kwa sauti ya mahaba na yenye kudeka. Alafu nimekumbuka, si ulisema nikija kuna jambo utaniambia? Haya, niambie sasa. Alizungumza vile Vene huku akiwa anamtizama Ami ambaye alionekana kukumbuka pia. Na yeye aliona kwamba ule muda ndo mzuri wa kumweka mpenzi wake huyu chini na kuanza kujadili mambo yao na kumuuliza maswali fulani fulani hivi na kumwambia baadhi ya mambo aliyoambiwa na mama mjelajela ambaye inasemekana kuwa alijiua baada ya wao kutoka gerezani pale kumtizama. Baby, samahani lakini kama nitakuwa nakosea, ila kwa kuwa tumeshakubaliana kuwa jambo lako ni langu na langu ni la kwako, hivyo siwezi kuona. Hata kabla hajaanza kuongea chochote hapo simu ya Venelanda ilianza kuita. Angel naye sio anataka kusemaje huyo? Alizungumza vile Vene huku akiwa anaichukua simu na kuipokea. Na Ami alikuwa kimya tu akimsubiri mpenzi wake huyo amalize kuzungumza na simu ili aendelee kumweleza mambo aliyoambiwa na yule mama mjelajela. Hapo Ami alimuona Vene akiwa na tabasamu huku akiamka na kuitikia kitu. Basi haina shida, nakuja naye wala usijali. Muda huu ngoja tujiandae tu. Alizungumza vile Vene na simu ilikatika, na hapo alionekana kuwa kama mtu aliyekuwa anatafuta kitu kwenye kabati la nguo. Baby, hivi zile ngoma tulichukua juu tulikuwa nazo huko au ziko kule kwako? Aliuliza vile Vene kwa sauti fulani hivi huku akiwa anamtizama Ami ambaye alikuwa bado hajaelewa ile furaha ilikuwa inasababishwa na nini. Baby, mbona unijibu jamani? Mimi sinaongea nawe lakini. Alizungumza vile Vene kwa sauti ya kudeka huku akiwa anamsogelea Ami pale kitandani na kumshika mkono. Yaani unaweza ukahisi kama Ami alikuwa anafikiria kilichokuwa kinaenda kuwatokea hivi muda mfupi tu. Na kama angelijua basi ni bora angelala ajipange jinsi ya kumkomboa mdogo wake kwenye mikono michafu ya kina Kombo ambao walikuwa wameshamuiba kule hospitali na kumhamishia chini ya ndaki ya jengo la White Casino, na mpaka kufikia muda huu walikuwa wameshafanikisha kurejesha fahamu zake na kuzifuta kumbukumbu zake za mwanzo na kisha kumjaza matukio ambayo hayo yalimsababisha kuwa tofauti na vile ambavyo Ami alikuwa anamfikiria kabisa. Maana mpaka sindano za kumuongeza nguvu za kimapambano kwa ajili ya kuwafanyia mambo yao walikuwa wameshaziandaa, na sasa walikuwa wanamtegea kwa mambo yao mengi mengi. Baby, ni rafiki yangu yule Angel. Leo anavishwa pete na mchumba wake, hivyo ametuomba twende. Naomba upendeze kuliko wote basi baby, sawa? Alizungumza vile Vene kwa sauti ya puani iliyomfanya Ami aanze kutabasamu. Okay, kwa hiyo sasa navaje sasa? Maana sikumbuki hata. Alijibu vile Ami, na hata kabla hajamaliza kuongea hapo Vene alisema na kwenda kufungua kabati kwa chini. Oh, alafu nilisahau kuambia. Alizungumza vile Venelanda kwa akiwa anatoa suti ya rangi ya njano. Baby, itakupendeza, nilikuagizia Dubai, alafu ni leo tu ndio imefika jamani. Alizungumza vile Vene huku akiwa anamjaribu Ami kwa juujuu kama ingemtosha. Oh, wow baby, asante. Nzuri kama nini yani. Alijibu vile Ami ambaye alionekana kupendezwa na suti ile. Na hapo zilifuatia stori chache kisha kujiandaa na kuanza safari ya kuelekea huko ambako Venelanda alikuwa amealikwa. Baby, umependeza kweli yani. Alizungumza vile Venelanda kwa sauti ya kuchangamka hivi, na Ami alijichekesha, na wakati walikuwa ndani ya gari wakiwa wanaelekea Mwenge mpakani ambako huko ndiko kulipokuwa na hiyo party. Asante mpenzi wangu kwa kunijali. Alijibu vile Ami huku akiwa anamtizama Vene. Sasa mbona mimi unisifia au sijapendeza jamani? Aliuliza vile Vene kwa sauti ya kudeka hivi. Jamani jamani mpenzi wangu, lini ambayo ilipita wewe au kupendeza? Na nilisha kusifia mpaka naona sifa zimeisha kabisa. Hapa naanza kujifunza Kichina ili niwe na kusifu kwa Kichina, maana Kiswahili nimeshamaliza sifa zote. Alijibu vile Ami kwa sauti ya kuchangamka, na hapo ilisikia kicheko kirefu kutoka Venelanda, kile cha jamani mbavu zangu mimi.
Na hapo kilipita kimya kifupi kabla ya Vene kuongea. Eti baby, lini utanivalisha pete na mimi? Aliuliza vile Vene, na hapo Ami alimtazama Vene ukiwa anatafuta jibu hivi. Siku utakayonipeleka mama kunitambulisha, maana mimi tayari nimeshakutambulisha tayari. Alijibu vile Ami. Oh, hivi yule ndo mamako kumbe? Alafu mbona hujanitambulisha kwenye simu tu sasa? Na tena haraka haraka vile, mimi nataka nimuone kabisa kesho. Alizungumza vile Venelanda, na muda huo safari ilikuwa inaendelea kuelekea huko walikokuwa wamealikwa. Alafu tena mnafananaje? Yaani nikimuona naona kabisa kama nakuona wewe yani. Umefanana naye kila kitu. Wewe subiri kesho tutamuona live. Alizungumza vile Hami na Vene alitabasamu tu. Hauna picha yake nimuone? Alizungumza vile Vene, na hapo Hami alifikiria hivi na kubonyeza simu yake upande wa picha na kuelekeza usoni mwa Venelanda ambaye alikuwa dereva wa gari lile. Jamani, hebu nione tena. Alizungumza vile Venelanda kwa sauti ya shauku huku akiwa anashika simu ile kwa mkono wa kushoto. Jamani, mbona tumefanana hivi na mamako eh? Alizungumza vile Vene ambaye alikuwa anapunguza mwendo na kuzidi kuikodolea picha ile vizuri huku akiwa anaizumu kwa ukaribu na kuziona dimples za mama yule ambaye uzuri wake ulikuwa unaonekana japo alikuwa ameshaanza kuwa mtu mzima. Alafu bado mzuri kweli kweli jamani. Naomba kesho asubuhi tu nipeleke nikamuone sawa? Alizungumza vile Vene huku akiwa anarudisha simu kwa Hami na kuanza kukanyaga mafuta kuingia tena barabarani. Hivi ni kwa nini uniambie hicho unachotaka kuniambia kila muda? Aliuliza vile Venelanda kwa sauti ya upole hivi huku akiwa anakunja kona kuelekea kushoto kwenye mataa ya Mwenge akiwa anatokea Morogoro Road. Oh, alafu umenikumbusha. Nachotaka kukuambia kwanza, hivi yule mama jela umemfahamu kuanzia muda gani? Aliuliza vile Hami na kumtazama Vene ambaye alikuwa anatizama maeneo mapaja yake ambako simu yake ilikuwa inaonekana kuwaka mwanga na kuanza kuita. Oh, Angel huyo itakuwa inakaribia kuanza hiyo. Alisema vile Vene huku akiwa anaipokea simu ile na kuiweka sikioni, na bila kusikia upande wa pili hapo Hami alimsikia tu akiwa anaanza kuichekesha kicheko laini hivi. Na mpendwa, tupo tu hapa Lufungila hapa yani. Kwa kifupi ni kwamba tumeshafika. Hata usijali. Alizungumza vile Vene na simu ilikatika na Vene alikanyaga mafuta. White Casino. Alisikika Hami akiguna, na hiyo ni baada ya ukisoma kibao kilichokuwa mbele ya lango kuu la kuingilia kwenye jengo lile kubwa la kifahari. Naomba usikae mbali na mimi baby. Mwenzio na wivu, alafu huku kuna wazuri wengi sana. Hivyo sitotaka kukuona ukiongea na mtu yoyote yule mpaka mimi nikuruhusu. Alizungumza vile Vene ambaye alikuwa anafungua mkanda, na hiyo ni baada ya kulipaki gari vizuri. Na nikakwambia kwamba hapa duniani kuna mwanamke mzuri tena zaidi yako wewe. Alizungumza vile Vene, na hapo Vene alionekana kutabasamu hivi huku akiwa anamtizama Hami kwa macho ya mlenda, na kisha alimkisi, na kisha alishuka na kuelekea kodo la lifti na kuchukua floor aliyokuwa anahitaji kwenda. Silaji baada ya Hami alipoondoka na Angel ule mchana, alirudi ofisini kwake na akiwa anatafakari mambo kichwani mwake. Huyu binti inaonyesha sio mtu mzuri kabisa huyu. Tena huyu anaweza kuwa ndo aliyomsababishia huyu binti majanga. Alizidi kujisemea vile. Huyu dogo atakuwa mchawi nini? Mbona amewahi kuhisi mapema sana? Alafu hajaniambia kitu kuhusu. Alizidi kujiwazia vile Silaji huku kichwa kikizidi kuwaka moto mpaka pale aliposhusha macho yake mezani na kugundua kuna kitu kilisaulika. Ina maana hakuona kama nimrudishia hizi pesa? Alijisemea vile Dr. Silaji huku akiwa anashika kibunda cha pesa zilizokuwa pale mezani. Hapa pagumu hapa. Nisipoangalia sitaweza kufanya mambo yangu kabisa. Alizidi kujisemea vile Silaji, na bila kuhesabu kiasi kile cha pesa alikiunga kwenye ile bahasha iliyokuwa na pesa za mwanzo ambazo hizo alikuwa amepewa na Ami. Fresh tu, kikubwa sijaiba, na hata hivyo pesa hazina alama. Akirudi nasema sijaziona. Alijifariji vile Silaji huku akiwa anashika vipimo na kutoka kuelekea wodi ya wagonjwa. Haikupita hata saa alionekana akirudi ofisini kwake huku akiwa anatembea kwa mwendo haraka haraka, akiwa ameweka simu yake sikioni huku akiwa anasikilizia sauti tu. Jamani jamani, sasa hao wana makosa gani hao? Alisikia akizungumza vile Silaji aliyekuwa anatembea haraka haraka nusu kukimbia kurudi ndani ya ofisi yake. Hapana jamani, hapana. Sikieni basi sasa, sikieni. Haina shida, nakuja sasa hivi, naomba msiwafanye chochote kibaya jamani. Alizidi kuzungumza vile Silaji, na hapo alikuwa ameshafika ofisini kwake na simu ilikuwa imeshakata. Hapo alionekana kutokwa na jasho jembamba usoni na kushusha pumzi ndefu kweli kweli.
Ina maana ya mambo ndio yamekuwa makubwa kiasi hiki jamani. Alijisemea vile Dr. Slaji huku akiwa anavua mkoti wake wa kidokta na kuhifadhi kwenye ngao iliyokuwepo mle ofisini na kutoka nje kuelekea mlango wa kutokea pale hospitali, huku akionekana kuwa ni mtu aliyekuwa amechanganyikiwa na taarifa zile alizotoka kupewa, na sijui hata huko alikokuwa anaelekea alikuwa anaenda kuonana na kina nani. Mimi ninachokumbuka niliwaona kina Marumo wakiwa wanashusha kitanda cha mgonjwa kutokea kwenye kosta moja na kukibeba kuelekea upande wa chini wa underground, ambako huko walikutana na Dr. Michael akiwa tayari anawasubiria wenyewe. Safi sana. Basi mkipanda juu wapeni taarifa kina Kombo, waambie mimi sitotumia muda sana, hivyo wawe karibu tu. Alizungumza vile Dr. Michael, na hapo akina Marumo na kijana wake akiwemo Maka, yani Makanyagio, waliongoza kuifuata lifti kuelekea floor ya 17. Ndani ya VIP iliyokuwa inapatikana ndani ya jengo hili kubwa la kifahari, yani White Casino, kwenye meza moja iliyokuwa imesheheni chupa za pombe kali zilizoonekana kuwa tupu, alionekana Madam KG akiwa kalewa mbwi, maana hata uwezo wa kushika glasi na kuweka mdomoni hakuwa nao. Zaidi alikuwa amejilaza tu kwenye meza ile iliyokuwa imezungukwa na viti vilivyokuwa vitupu pia. Kashazima huyo, mpelekeni kule Gambo shikule na ila msimfanye chochote kile, mfungeni tu. Ilisikika sauti ya mwanamke mmoja aliyekuwa anamtizama KG kupitia CCTV zilizokuwa zinamulika kamera pande zote za jengo lile. Ndani ya floor ya 17 kama kawaida, kumbili changamka kwa starehe za waziwazi. Haikuwa jambo geni isipokuwa kwa Hami ambaye alionekana kushangaa sana kwa mambo aliyokuwa anayaona, maana aliishia kuona tu kwenye TV kama kuwaona wasichana waliokuwa wamevalia bikini na kuziba eneo za chuchu zao tu, na mara nyingi alikuwa anatizama kule kulikokuwa na mlango wa kasino ile, ambako huko ndiko kulikuwa na laana zote, maana walionekana wababa wengi kuingia mule, japo hata walipokuwa wamefikia wakina Hami kulionekana kuchangamka vile vile. Vipi, unahitaji tuende kasino? Aliuliza vile Vene ambaye alikuwa anamtizama Hami, ambaye muda wote alikuwa anatizama tu upande ule wa kuelekea kasino. Haina haja. Mimi nilikuwa natizama tu mandhari hapa. Kiukweli watu wana pesa jamani. Yaani unaweza kukuta hapa anamiliki mtu mmoja tu. Alizungumza vile Hami huku akiwa anamtizama mpenzi wake ambaye naye alikuwa anamtizama, na wote walijikuta wakitizamana tu na kutabasamu. Hayo macho kama nitaka jamani. Alizungumza vile kwa sauti ya kudeka hivi. Yaani hujui tu, natamani nikutongoze kabisa uwe wangu milele yani. Alizungumza vile Hami na wote walicheka vicheko vyepesi huku akiwa anatizamana na kupandisha macho yao. Na muda huo tayari wahudumu wawili walikuwa wameshafika, mmoja alikuwa vinywaji na mwingine wa nyama choma. Eti baby tunywe nini leo? Maana mi pombe kali zimenichosha jamani. Alizungumza vile Vene huku akiwa anamtizama Hami ambaye alikuwa anafikiria cha kujibu. Kama vipi watupe tu waini, maana hata mimi sijisikii kabisa leo kunywa pombe. Okay dada, tulete waini mbili. Na mpendwa tupe kuku mzima wa kuokwa. Usimkaushe sana eh. Alieleza vile Venelanda, na hapo wahudumu wale waliondoka na kila mtu upande wake. Mmoja alielekea kaunta ya vinywaji na mwingine alielekea upande wa nyuma kuliko kuna jiko la vyakula. Kwani hapa choo kiko wapi baby? Aliuliza vile Ami. Umeanza sasa jamani. Si umetoka kuoga wewe ndo tukaja huku jamani? Haukukojoa kabisa? Alijibu vile Vene kwa sauti ya utani huku akimuelekeza upande ule wa vyoo. Lakini usichelewe bana. Si unaona kwamba watu wanavyonitizama lakini? Alizungumza vile Vene huku akiwa anamsindikiza Hami karibu kabisa na mlango, na kisha alisimama kumsubiria huku akiwa anatizama upande ule kuona kama Angel atarudi muda huu, maana yeye ndo alikuwa amewakaribisha pale na kuambia kwamba anarudi kuwachukua na kuwapeleka VIP ambako ndiko alidai party ilikuwa inafanyika. Sasa alishuka kupokea wageni wengine. Hiyo yenyewe hiyo. Fanya mpango basi niishi pale. Na kuamini sana Maka, maana Angel atabiliki yule. Ilisikika sauti moja kati ya majamaa watatu waliokuwa pembeni ya meza ya kina Ami. Da, huyo bwege sio na madawa huyo. Afu mimi mbona namfananisha huyu, sijui ni mhudumu, sijui ni manager village pale. Hapo tunampa pesa na kuachia, na kama akibisha tunamnyang'anya huko anaona tu. Alisikika akizungumza vile Maka, yani Makanyagio, kijana ambaye huwa anakodishwa kwenye dili za mabosi wa hapa, na muda huu alikuwa anakunywa pombe pamoja na Ibogu. Huyu ni mfanyabiashara mkubwa ambao ambazo huwa anasafirisha nchi mbalimbali na kusambaza ndani ya nchi kutokana na kuwa na mashamba mengi ya miti ambao Pia hutumika kwenye madili mengi ya uuzaji wa madawa na huwa anaficha madawa ndani ya mbao na kusafirisha pasipo kufahamika. Basi fanya mchongo nipate hata kimoja pale, alizungumza vile bwana Ibogo. Sikia Ibo, yule mwana mimi namuweza. Tunaenda pale tunamtoa pembeni na kuongea naye, na wewe unaingia pale kwa mchumba unarusha ndoano na kama vipi hata short time au unaonaje? Alizungumza vile Maka, na hapo Ibo alionekana kutafakari wazo lile. Wazo zuri sana. Ngoja kwanza nimuite mhudumu kwanza akajazie vinywaji ili isiwe kinyonge, alijibu vile bwana Ibo huku akiwa anamtazama mhudumu atakayepita aweze kumuita. Chini ya ghorofa hili refu, eneo la parking ya ndani ambayo ilikuwa inaruhusu kupaki magari ya watu wakubwa na wafanyakazi wa jengo lile, lilionekana gari aina ya Noah nyeusi ikiingia na kupaki. Na hapo walishuka watu wawili. Mmoja alikuwa akining'iniza mkono wake wa POP kwa limezungushwa mkononi, na mwingine alikuwa ana mwili mpana na mnene. Na wote walielekea lango la korido kisha kupanda lifti ambako walikuwa wanaishia hadi floor ya 17, na watu hawa walikuwa ni Mapingiri pamoja na Fred. Vipi, kuna nini? Mbona unatabasamu peke yako wewe? Aliuliza vile Vene ambaye alikuwa anamtizama Ami ambaye alikuwa anatoa mkono wake mfukoni kama kuna kitu alikuwa anakihifadhi hivi. Nini, unatafuta simu yako? Si hapa jamani, aliongeza kusema vile Ve, na muda huo Ami alikuwa anavuta kiti na kukaa. Niambie mama, nimekumbuka tu ile siku ya pili nilivyokumwagia kinywaji na ukabaki kama umepigwa tuna shot hivi. Ndo nikawa nacheka maana ulinishangaza kweli kweli siku ile. Alizungumza vile Ami, na hapo vilifuatia vicheko vya pamoja vilivyodumu kwa dakika kadhaa mpaka pale walipofika wahudumu wawili waliopishana kidogo tu. Wa kwanza kufika alikuwa na vinywaji ambaye alitoa kapu lake na kuanza kutoa vinywaji. Hapo Vene alimtizama Ami kwa macho ya kuuliza jambo hivi. Vipi ndo umeagiza kabisa alina vya nyumbani kabisa? Aliuliza vile Vene, na Ami hapo aliguna tu akiwa anamtizama Vene na kutikisa kichwa kushoto kulia. Dada subiri kwanza, sio sisi tuliagiza mbili tu kwanza. Sasa mbona umeleta zote hizi nane kweli? Hata kabla hajamaliza kuzungumza Vene, mhudumu alidakia. Ni wale wakaka ndo wamesema kwamba nilete hapa hivi vinywaji na pesa wameshalipia kabisa. Alizungumza vile yule mhudumu kwa akiwa anataka kuondoka. Wewe, nani kwambia kwamba unahitaji kununuliwa vinywaji sisi? Alijibu vile Vene kwa sauti ya kufoka kusimamisha mhudumu yule. Ni shilingi ngapi amekulipa? Aliuliza vile Vene huku akiwa anaanza kufungua mkoba wake. 160,000 kwa vinywaji vyote hivi. Alizungumza vile ule mhudumu na kubaki akimtizama tu Venelanda ambaye alikuwa anachambua kiasi cha pesa kisha akamtizama yule mhudumu. Sasa sikia dada, chukua hivi vinywaji, nenda kaongezee tena kama hivi mara mbili yake na pesa hii hapa wapelekee, na wewe chukua hii hapa waambie kwamba tunashukuru sana. Alizungumza vile Venelanda huku akiwa anamkabidhi burungutu la pesa yule dada ambaye alikuwa anatumbua mimacho tu kutizama zile pesa, na hapo Ami alidaka mkono wa Venelanda na kushika zile pesa. Haina haja ya kufanya yote dada, shika pombe warudishie, shika na hii hapa kwa ajili ya usumbufu wako. Alizungumza vile Ami huku akiwa ananyofoa noti 5 za shilingi 10,000 na kumpa yule dada ambaye alirudisha vile vinywaji kwenye kapu na kuanza kuelekea meza ya kina Ibogu ambapo alionekana kujadili jambo fulani hivi. Wote kwa pamoja baada ya kupewa taarifa na mhudumu yule, kisha waliamka na kuanza kuja pale ilipokuwa meza ya kina Ami. Hapo Ibogu alielekea upande aliyokuwa amekaa Vene na moja kati ya wapambe wake wakaelekea upande wa Ami na kutaka kumvuta pembeni, kitendo ambacho Ami hakutaka kabisa kuona. Kwani vipi wakubwa, mbona siwaelewi? Kama ni shida tunaweza kuongea hata hapa hapa tu. Alizungumza vile Ami ambaye hakuonesha kupenda ujio wao pale. Bwana mdogo, mbona ya mambo ni ya kuongea tu? Kwani wewe unahitaji nikupe shilingi ngapi uniachie mtoto mzuri kwa siku moja tu? Alizungumza vile bwana Ibo kwa sauti ya kilevi na ya kujiamini yenye dharau kweli kweli. Ni kweli ilikuwa ni dharau sana, hasa kwa upande wa Ami. Maana maneno hayo aliyoambiwa mbele ya mpenzi wake huyu mpya ambaye wametokea kupendana kweli kweli, na sasa anakuja mtu anahitaji ampe pesa ati akalale naye usiku mmoja. Nyo, yani ukalale na mimi na mimba yako ya kujifungua kabisa. Alijibu vile Vene huku akiwa anamsukuma Ibogu ambaye alirudi nyuma na kupepesuka kutokana na pombe alizokuwa amekunywa, na kama isingelikuwa kujishika kwenye nguzo moja iliyokuwa nyuma yake, basi angemwagika chini na kusababisha tetemeko la ardhi kabisa, maana sio kwa kile kitambi alichokuwa nacho. Hapo Ibogu hakutaka kuwa mnyonge, alijiweka sawa na kuanza kumfuata Venelanda kwa hasira na kuinua kibao ambacho hata kabla hajakishusha Alikuwa ameshadakwa mkono wake. Kaka, heshima ni kitu cha bure. Usione vinaelea, basi jua kwamba vimeundwa vya watu hivi. Alizungumza vile Hami kwa sauti ya msisitizo fulani hivi, na hapo Venelanda aliangua kicheko cha dharau kweli kweli. Dogo, unamfahamu lakini mtu naye simama na kuongea naye kwa ujasiri kama wewe? Aliuliza vile bwana Ibo, na hapo kabla Hami ya kuongea, Vene aliongea. We nani bwana? Mwanaume mzima una matako kama demu bana. Na tumbo lako hilo kama mimba ya paka. Alizungumza vile Venelanda kwa kina Maka na jamaa wawili walikuwa wanasogelea pale ilipokuwa imeanza kuonekana kuwa tafrani. Vipi Ibo, unaruhusu tukichafue au? Aliuliza vile Mapingili. Ah, mtoto mdogo huyu, bado maziwa, acha alukeluke tu. Ila hakikisheni kwamba yule mnalala naye leo, nitawapa pesa yote mtakayoitaka. Alijibu vile Ibogo huku akiwa anajaribu kuondoka na kuwaonesha wenzake ishara ya kugeuza kurudi walikokuwa wametoka kwa ishara ya bunduki ile ambayo alikuwa anarudisha mikono na kugeuka kutaka kuondoka. Wakati akiwa anageuza kuondoka, Ibo akiwa ameshawapa mgongo akina Venelanda, ilisikika tusi zito na mkono laini wa kike ukibinyabinya kalio lake la kushoto, kitendo ambacho hicho hakuna mwanaume yeyote anayeweza kutizama akiwa anafanyiwa. Na hapo aligeuka kwa hasira kali, na muda huo Venelanda tayari alikuwa ameshakimbilia nyuma ya mgongo wa Hami na kuwafanya Ibo na Hami wakiwa wanaangaliana, huku wapambe wa Ibo wakiwa wanarudi kwa spidi, na ndio muda huo wakina Mapingili walikuwa wanaingia ndani ya floor ile ya 17. Oya kakae, dogo mwenyewe tuliokuwa tunamtafuta ndo huyo hapo huyo. Wewe subiri uone kitakachotoka. Hata kabla Fredi hajamalizia kuzungumza, aliona Mapingili akiwa anaongeza mwendo kuelekea pale walipokuwa kina Hami na kumvaga Hami akiwa pamoja na wakina Maka na wengine waliokuwa watu 7 hivi, ukiunganisha na bwana Ibogu mwenyewe. Sekunde 60 zilitosha kabisa kulifanya jengo lile kuwa dogo kwa dakika hiyo moja tu. Maana wahudumu na wateja wenye roho nyepesi walishindwa kuvumilia kutizama kile kilichokuwa kinaendelea pale na kutamaki kwa kutafuta eneo sahihi la kujificha. Wapo waliojificha chini ya meza za vinywaji, maana kilichotokea ilikuwa ni zaidi ya unyama kabisa. Hami wangu jamani, Malumo, nakuomba niache basi, alisikika Venelanda akiwa anaongea kwa sauti iliyoambatana na kilio cha machungu kweli kweli. Na muda huu alikuwa yuko mgongoni wa Malumo akitolewa eneo lile la tukio. Hiyo ni baada ya Makanyagio na wenzake wawili kumvaa Hami kwa spidi. Hivyo alichokiona Vene ni Hami akiwa kati kati ya wale maadui akianza kuchezea kichapo kikali, na ndio muda alipomuona Malumo akija upande wake na kumbeba juu juu kupeleka kwa la lifti. Basi wakati Malumo anamtoa Venelanda na kuishia kwenye kona, ndio muda huu wakina Mako alikuwa anaacha kurusha mateke kwa Hami ambaye alionekana kuinama kama mtu aliyekuwa na swali hivi. Na hapo mmoja kati ya wale jamaa alimsogelea Hami na kumuinamia upande wa kichwani mwake akiwa anajaribu kumpa maneno ya vitisho hivi. Kijana, hiyo ni onyo tu, siku nyingine. Hata kabla hajamaliza maneno yake hapo aliona mkono wa Hami ukinyanyuka kwa kasi haraka na kukita kooni mwake na kusababisha kipande cha chupa ambacho hicho kilizama ndani ya koromeo na kufanya jamaa aanze kukoroma huku akiwa anatema damu mdomoni mwake na kuanza kugeuka kuwatizama wenzake ambao hao walikuwa nyuma kidogo wakimtazama alivyokuwa anaanza kuamka pale chini huku akiwa anapepesuka mpaka kuanguka. Mungu wangu! Ilisikika sauti ya mhudumu mmoja aliyekuwa anapita kupeleka vinywaji meza ya jirani. Oya Mapi, Mapingili! Alisikika Maka akiwa anamuita na kumtikisa jamaa yule ambaye ni wazi alionekana kukata pumzi pale pale. Kitendo hicho kilichomjaza hasira Makanyagio na kujaribu kurusha teke kwa Hami ambaye bado alikuwa ameinamisha kichwa chake vile vile kama mwanzo. Maka akiwa anakaribia kukita mguu wake kwenye kichwa cha Hami, hapo alishangaa kudakwa na mkono mmoja na kuvutiwa upande ule wa Hami na kufanya achane msamba, na ile akiwa anataka kujimwaga chini akashangaa akiwa anatulia kifuti cha uso na kujipigiza chini, na ndo muda huo wapambe wa Ibogu na Ibogu mwenyewe wakaanza kumsogelea Hami kwa kasi ambayo mmoja alirusha teke na mwingine alirusha ngumi, na kama upepo Hami alikwepa teke na kukutana na ngumi ambayo ilitoa kifuani na kumfanya ayumbe kidogo na kwenda kuangukia meza ya kinywaji na vinywaji kumwagika. Hapo yalikuja mateke mfululizo kwa Hami ambaye alijikunja kama alikuwa anapiga shayo hivi au kutaka kuluka kwa nyuma na kuyafanya mateke yale yapite juu ya kifua, na hapo mkono wake ulienda kugota kwenye kitu kama chupa iliyokuwa imepasukia upande Na kukita kwenye miguu ya jamaa wale, na hapo zilisikika sauti za uchungu huku wakiwa wanatizama miguuni mwao na kuona kitu kama maji maji ya motomoto yakichuruzika hivi kama kwenye mlija. Na tayari Makanyagio alikuwa ameshasimama na kutaka kurusha ngumi. Kiukweli kilichomkuta sijui hata nisemeje, maana alichanika chanika kuanzia miguuni ambako Hami alikwepea ngumi ile kwa kuinama na kujikuta anapenyeza kati kati ya miguu ya Maka na kuanza kuchana mpaka alipofikia kifuani. Basi ni damu tu ndizo zilizokuwa zinamwagika pale. Na hapo aliwageukia kina Ibogu ambao walikuwa wamelala tu chini wakitiririkwa na damu miguuni mwao. Ile Hami akiwa anajaribu kutaka kuwasogelea, ulisikika mlio wa risasi ambazo zilipigwa bila mwelekeo, maana ile Ibogu akiwa anatoa bastola Hami alikuwa ameshaona na kurusha kipande kile cha chupa ambacho kilienda kukita mkononi mwa Ibogu na kufanya vidole vyake kufyatua risasi mbili bila mpangilio na kusababisha watu kukimbia huku na kule. Nataka mniambie mmempeleka wapi Vene na ni nani anayewatuma? Aliuliza vile Hami ambaye muda ule akiwa ametapakaa damu mwili mzima, utasema labda alikuwa anachinja nguruwe hivi. Amechukuliwa na mwalimu mfanyakazi wa hapa yule, na kuhusu hayo mengine mimi sifahamu kabisa, sifahamu. Alijibu vile mmoja kati ya wale jamaa ambaye huyo alikuwa amelala pembezoni mwa Ibogu ambaye damu nyingi zilikuwa zinamvuja mkononi na mguuni, ukiachana na Ibogu ambaye alikuwa hatamaniki kabisa. Hapo Hami alitazama kwa pembeni na kumuona Angel akiwa anaelekea kwenye korido moja hivi, na yeye alimkimbilia na kumfuata, huenda atakuwa anafahamu Venelanda alipokuwa. Wakati anajitokeza kwenye korido lile lililokuwa na safu ndefu, hakuweza kumwona mtu yoyote zaidi ya watu waliokuwa wanampisha kwa uoga na kukimbilia vyumbani. Na hapo Hami alihisi kuwa nyuma yake kuna mtu amesimama. Ile anaenda kugeuka tu alisikia kitu kizito kikiwa kinakita kichwani na kumpelekea kupoteza fahamu zake. Madam KG akiwa hana hili wala lile ndani ya kichumba kidogo kilichokuwa na hewa nzito iliyokuwa imeungana na kiza kikali, huku akiwa anaanza kurejewa na fahamu na kutaka kujipapatua kwenye kiti alichokuwa amekaa, huku mikono yake ikiwa imefungwa kwa nyuma ya kiti kile. Hapo alianza kusikia milio ya risasi ikiwa inalindima upande wa nje. Hivi hivi niko wapi vile? Alikuwa anajiuliza vile Madam KG ambaye muda huu hakuwa anafahamu ni wapi alipokuwa, upande wa Venelanda. Marumo na kwa pia kama Ami ataonekana atachubuka tu ngozi yake, basi jua utakuwa unahusika kiasi kikubwa sana na kazi hautakuwa nayo kabisa. Alizungumza vile Venelanda kwa sauti ya machungu na yenye kilio cha chini chini, ambaye alikuwa siti za abiria upande wa nyuma na Marumo akiwa anaendesha gari lile kwa spidi kuelekea Mbezi Beach. Floor ya tatu kushuka chini, yani floor ya 15, ilionekana korido lilikuwa limezungukwa na vyumba vingi vilivyokuwa vinatizamana, ambavyo hivyo vilikuwa na namba kwa juu, na mlango wa chumba namba 1005 walionekana watu sita wakiwa wanatizama kitu kama movie hivi kwenye TV kubwa iliyokuwa ukutani, na watu watano hao walionyesha kufurahia kile walichokuwa wanatizama ukutani, isipokuwa mtu mmoja tu ambaye yeye hakuwa amekaa kwenye kochi. Yeye alikuwa amekaa kwenye kiti kidogo ya chuma kilichokuwa kimezungushwa na kamba zilizokutana kwa nyuma ya kiti kile na kumfanya kijana huyu kushindwa hata kusikika na kubaki akishangaa tu. Kwanza alikuwa anajiuliza hapa yupo wapi? Nimefikaje hapa na hawa ni wakina nani tena? Alikuwa anajiuliza vile yule kijana ambaye alionekana kuchafuka kwa rangi nyekundu zilizokuwa zimetapakaa mwili mzima, huku akionyeshwa kujua na fahamu zake muda mfupi tu uliopita baada ya kufinywa na prize yenye shoti ya umeme. Barabara. Kijana kumbe pia ni mkali kwenye mchezo hatari eh? Alizungumza vile Madam Eliza ambaye huyu ndio alionekana kuwa kiongozi wa wale wazee wazima waliokuwa wanamsikiliza na kutikisa tu vichwa vyao kwa ishara ya kukubali. Na unaonekana umeshakolea kwenye penzi la binti wa bosi wako aliyekupa kazi yetu, ambayo mpaka muda huu umeshindwa kufanya kama silivyokuwa unahitaji. Sasa alizungumza vile yule madam mtu mzima kwa sauti ya chuki iliyojawa na userious wa kile alichokuwa anakizungumza, japo alikuwa anaongea kwa madoido fulani hivi, huku akiwa anapiga funda la pombe kali na kushushia na sigara aina ya Cuba. Sigara hii huvutwa na watu wenye pesa ndefu, maana kila sigara moja huuzwa sio chini ya shilingi 300,000. Sasa utachagua moja, nani aanze kufariki kati yenu?
Mama mkwe wako au mke wako na wewe umalizie. Maana hata huyo mgonjwa wako tayari yupo chini ya himaya ya Madam Eliza sasa. Wewe unajifanya mpelelezi, si ndio? Na nahisi labda kama ufahamu kuwa ujuaji wako ndo umemfanya mama wa kule gerezani kupoteza maisha. Aliendelea kuzungumza vile mama yule kwa sauti ya kubana pumzi kama vile alikuwa hataki itoke kwa nje, huku akiwa anamsogelea Hami kwa ukaribu wa zero distance, huku akiwa anazitanguliza lipsi zake kama alikuwa anahitaji kumpa mate vile. Na hapo kilisika kikohozi mfululizo kutoka kwa Hami na kuonekana moshi mzito uliokuwa umetanda usoni mwa Hami na kuingia mapafuni. Na hapo zilisikika sauti kavu kutoka pembeni zikiangua kicheko mfululizo, huku wakitoa maneno ya chini chini. Unakatakata watu sana na vyupa alafu na kwa moshi wa sigara tu. Ilisikika sauti ya Dr. Michael ikizungumza vile. Na hapo vilifuatia vicheko vingine kabla ya Hami kuanza kuongea. Ni kazi ipi ambayo umenipa ambayo sijaifanya? Alafu mbona mimi siwajui kabisa? Aliuliza vile Hami ambaye bado alikuwa afahamu pale alikuwa yuko wapi. Oh, okay, maskini, hata kazi yenyewe haijui kumbe. Alizungumza vile ule mama mkatili huku akiwa anageukia upande wa TV ile kubwa iliyokuwa iko ukutani na kubonyeza menu ambayo ilileta vipande vidogo vidogo vya jengo lile zima vilivyokuwa vinaendelea kwa muda ule. Na hapo alibonyeza kipande kimoja kidogo na kukikuza. Na hapo Hami alionekana kushtuka na kushangaa. Jamani, sasa wewe una tatizo gani huyo? Alafu si ni mwenzenu huyo? Alizungumza vile Hami kwa sauti iliyokaribiana na kulia. Maana kama ungeona jinsi Madam KG alivyokuwa amechafuka kwa kipigo alichokuwa ametoka kushushiwa na vijana walionekana kuwa mbele yake na yeye alikuwa amezimia, basi ungejua kuwa Hami aliumia kiasi gani kumuona mwanamke yule ambaye licha ya kumpa kazi ile ya kumtapeli Venelanda kimapenzi ili aweze kumilikishwa mali zote yeye ili wakina Eliza waweze kuzichukua mikononi mwa Hami kiurahisi tu, ila bado alikuwa anafahamu tu ni shida za kipesa ndizo zilizompelekea yeye aweze kukubali kumpa kazi ile. Maana aliamini kabisa licha ya machungu aliyokuwa anaonyesha Madam KG, ila aliamini kuwa yote alikuwa anafanya kwa kutumwa tu, na isitoshe ni mama aliyemsaidia kwenye mambo mengi sana Hami mpaka leo hii kuwa hai. Niambie nifanye kitu gani ili mwachie tu mama jamani? Alizungumza vile Hami, na hapo vilisikika vicheko vya dharau vilivyokuwa vimeambatana kwa pamoja. Kwa nini msikitikia? Kwani tayari umeshafahamu kwamba ni mama mkwe wako? Kwani tayari umeshafahamu kwamba ni mama mkwe wako? Alizungumza vile mama yule aliyejitambulisha kuwa yeye anaitwa Madam Eliza, mama mwenye roho mbaya ya kikatili kweli kweli. Na hapo Hami alionyesha kushtuka zaidi. Hivyo nafahamu mgonjwa wako sasa hivi yuko mikononi mwa nani? Aliuliza vile Madam Eliza kwa sauti ya dharau hivi, na hapo Hami alijikuta amelopoka. Fanyeni mnavyofanya, ila nawaambia kama mdogo wangu atakuja kudhulika, basi nitawafanya kitu ambacho hamjawahi kufanyiwa kabisa maishani mwenu. Alizungumza vile Hami kwa sauti iliyokuwa na machungu mazito, na hapo vilisikika vicheko tu kutoka watu wale. Na sio huyo tu, kuanzia mke wako mwenyewe na mgonjwa wako unayejiita wewe ndo mfadhili wake na mpaka mama mkwe wako, wote wako chini yangu mimi. Na wanachokisubiri ni kifo tu, maana umeshindwa kuwasaidia kabisa. Na kwanza hadi muda huu tumetumia muda mwingi sana kumbembeleza mke wako. Hivyo hii kazi sio yako tena hii. Wewe na huyo mama mke wako mtauliwa muda mfupi tu unaofuata. Maana hii kazi anaichukua mgonjwa wako yule uliokuwa unamtibia. Yule ndo huyo atakayeshughulikia jambo hili. Kwanza hata unafahamu kama mgonjwa wako hicho ulichokuwa unamuguza alipewa na huyo mke wako? Hapo Madam Eliza alianza kumsimulia Hami stori nzima jinsi ilivyokuwa, maana waliamini leo ndo ulikuwa siku ya wote kuuawa. Miaka mingi iliyopita, takriban miaka 25, huko mkoani Dodoma, mtaa wa Makole, nje ya jengo kubwa la mahakama, walionekana watu wengi waliokuwa pembezoni mwa mahakama hiyo kwa kuunda makundi makundi, wakiwa wanajadili jambo fulani hivi ambalo lilionekana kuwa ni gumzo sana. Na baadhi ya watu walionyesha sura za huruma kweli kweli, japo wachache kati ya wao walikuwa wanapongezana kwa kufanikisha jambo hilo. Jambo hilo ni jambo gani? Na kwa nini watu wengine walikuwa na huzuni? Nachoweza kuambia ni kwamba sasa historia kamili ya kwamba mpaka ya mambo yamefikia hapa ndiyo ilikuwa inaanza kusimuliwa kutoka kwa Madam Eliza na jinsi mambo yalivyokuwa. Hapo ndipo utakapojua wazee hawa akina Kombo, akina Michael, Eliza mwenyewe pamoja na akina Marwa na Maenge waliingiaje kwenye mchezo huu wa kutaka kumtapeli mali binti Venelanda. Najua una hamu sana ya kuyajua hayo mambo. Ndani ya sehemu ya 10 nitaanza kusimulia toka mwanzo kabisa Ili uweze kupata kujua kwa nini vita hii ipo, ili uweze kujua Hami atafanya nini kuweza kuimaliza hii. Japo wao wanamsimulia yote walioyafanya kuitendea unyama familia ya Bwana Gideon pamoja na Venelanda, wakijua kwamba Hami atakufa leo. Lakini ukweli ni kwamba Hami hakufa, na ndio yule mwanzo wa story alianza kuwawashia moto baada ya kuwa wameshamwambia kila walichokuwa wameifanyia familia hii. Mimi ni Director Owen, mtunzi ni Hamidu Magesa. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 10 na mpaka sehemu ya mwisho ya 15 ili kuendelea kuburudika na kuelimika na simulizi nzuri kweli kweli, Mhudumu wa Baa Mtata, ambaye ndo huyu kijana Hami atawanyosha tu. Tukutane sehemu ya 10.